Naomba usogee, uinuke tu, jaza. Kuna viti viko hapa, viko wazi, tafadhali upande huu naomba tujaze hivyo viti, nitajisikia vizuri sana kama utasogea. Amen. Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kibali cha kusimama tena kuweza kuhudumu katika ibada hii ya pili. Nimekuwa nikihudumu katika ibada ya Kiingereza zaidi. Namshukuru Mungu leo imefaa niweze kusimama na kuhubiri katika ibada hii. Amen. Napenda kumshukuru baba na mama japokuwa hawapo hapa, lakini nashukuru sana kwa vile ambavyo wamekuwa wakiendelea kunifundisha na kuniongoza ili niweze kuwa kiongozi bora. Amen. Unahitaji kiongozi bora ili uweze kuwa kiongozi bora. Nami namshukuru Mungu kwa viongozi bora sana ambao hawajawahi kuona shida kuniambia pale ambapo sifanyi sawa. Kwa mwambie jirani yako pastor anarekebishwa sana. Mwambie jirani yako pastor anarekebishwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana naweza kusimama nikiwa naweza kuhudumu kama mnavyoona kwa sababu ya watu wanaonitangulia na kuniongoza. Amen. Amen. Wazazi wetu nitaeleza baadaye kidogo wametoka, watakuwa wako kwenye wanaibada Arusha, wameenda kulitembelea tawi la MTBC Arusha. Amen. Kwa hiyo watakuwa kule wakifanyika baraka. Kwa tuendelee kuwaombea. Kama mnakumbuka, kanisa letu la Arusha lilipata changamoto ya kuvamiwa na kuibiwa vyombo. Amen. Na tunamshukuru Mungu kwa uwezo ambao wameufanya, wameweza kurecover kwa sehemu, kurudisha vile vyombo. Mungu alifungua milango, lakini bado wana upungufu. Kwa hiyo kama unaweza ukanyosha mkono wa baraka, hawana kinanda, walikuwa wana kodi na nadhani na vitu vingine vichache ambavyo hawajakamilisha. Kwa hiyo kama unataka kusupport, tafadhali utaniona ili tuweze kuwashika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wao kama kanisa wameweza kurejesha vyombo vile vikubwa, speaker na nini. Jamani, si wanastahili kuwashangiliwa, si ndio? Sio rahisi kama unavyofikiria. In few weeks wameweza kucover. Kwa hiyo tunataka kuwapa a big congratulation na washangilia sana ndugu zangu na kaka zangu, dada zangu ambao wako kifanya huduma hapo Arusha. Endelea kuwaombea na naomba, naamini tutasimama pamoja nao. Amen. Tutasimama pamoja nao, eh? Amen. Nitafurahi kama unataka na unajisikia kutoa, utaniona tu ofisini au utamuona baba moja kwa moja na tutafanya hiyo baraka kule Arusha. Amen. Tuko kwenye neno la Mungu. Leo nataka nizungumze kuhusu nguvu ya kanisa linaloomba. Nguvu ya kanisa linaloomba. Najua tuko kwenye msimu wa kufunga na kuomba, na wiki ijayo tutakuwa tukimalizia hapo 32 hivi. Kuna karibia tumemaliza, tumebakisha siku 8. Tukimaliza ile Jumapili tutakuwa tumebakisha siku 8. Kwa hiyo Mungu ametuvusha. Amen. Mwambie jirani yako hongera. Wangapi waliweza kufunga? Nione mkono. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuweza kufunga. Haleluya. Kwa tunaona, nataka tuzungumze kuhusu nguvu ya kanisa linaloomba. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba neno lako likatufundishe, likatuonye, likatuelekeze, ili tunapotoka hapa Bwana maisha yetu yageuzwe. Umesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo tumekuja kutafuta maarifa yako ili tutoke katika kila maangamizi, na najua umelituma neno lako linatuponya na kutuondoa kwenye maangamizi. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen. Naomba uniwekee kitabu cha Hesabu 22 mstari ule wa 5 na wa 6. Nataka nianzie hapo alafu nitaendelea pande huu. Sema basi akatuma wajumbe. Pastor alikuwepo hapa leo, ametufundisha kuhusu aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Au hauwezi kumlaani aliyebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu. Na huyu ni Balaki, anamtuma mjumbe kwenda kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Sasa naomba unipe tafsiri ya Kiingereza, New Living Translation tafadhali. Tafsiri ya Kiingereza New Living Translation. Sema he sent messengers to call Balaam. Alituma watu kwenda kumuita Balaam. Anasema ambaye alikuwa anaishi katika nchi fulani. Anasema Ujumbe wake ulikuwa ni kwamba kuna watu wengi ambao wamefika kutokea Egypt, Misri. Hawa nakumbuka ni wana wa Israeli wametoka utumwani. Anasema wamefunika nchi watu hawa, na watu hawa ni tishio. Ukienda mstari wa 6 anasema njoo na unilaanie watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu wao wana nguvu, they are too powerful. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua kwa wale ambao wamekuja kwa kusikia mwaliko kutoka redioni, leo tulikuwa tuna maombi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya familia, ndoa, changamoto ya watu ambao hawaolewi, changamoto ya watu ambao hawazai, changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye ndoa, ambao hawataka, wanatamani kuolewa au kuoa lakini inashindikana. Leo tutadili na hiyo kitu. Lakini unaona kwamba hapa laana, au nisiseme sana laana, niseme mipaka. Niseme hivyo, si ndio? Sababu laana linaonekana namna fulani, lakini acha niseme mipaka. Kwa anasema hivi, hawa watu wana nguvu na ni tishio. Kwa hiyo, kwa sababu ninawaogopa, nataka waeke kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naongelea nguvu ya kanisa linalofanya nini? Linaloomba. Kama unakumbuka kwenye maandiko, na nitarudi kukupeleka kitabu cha Isaya, anasema hao nitawaleta katika mlima wangu ambapo ni nyumba yangu ya nini? Ya sala. Yesu akienda Mathayo, anaingia kanisani anakuta watu wanafanya biashara. Anasema, je, hamjui ya kwamba nyumba ya baba yangu inatakiwa iwe mahali pa nini? Pa sala na maombi. It is a house of prayer for all nations. Maana yake kanisani ni mahali panatakiwa patoke maombi ili kutibu hali za watu. Kwa nini? Hawa watu ni watu powerful lakini wamefungwa. Siku moja nilikuwa naongea na mama yangu hapa Mamito, nikamwambia hivi, kwa nini shetani akiwa anataka kutumia watu anatumia watu ambao ni potential? Akasema shetani hataki vitu dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana mguso kupitiliza ndio watu ambao wanawekwa kwenye mipaka. Ndio watu wanaondolewa kwenye reli yao ili wawe busy na vitu vingine, kwa sababu siku akikaa kwenye mstari kuna lukuki za watu wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako umebeba hatima za watu wengi. Haleluya. Haleluya. Kwa kuchorewa mipaka haisemi kwamba wewe huna nguvu. Kuchorewa mipaka inaelezea kwamba you are too powerful and they are afraid. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha nguvu kama mabomu? Hakuna. Niambie, lini umepita barabarani Kiboroloni ukaokota bomu? Mabomu yanahifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mabomu kimsingi yanawekewa mipaka. Tuseme hivyo ili ikae sawa. Silaha zozote za moto, haumpati mtu ana silaha tu hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mipaka imechorwa kwenye vitu ambavyo ni vya nguvu. Sijui kama unanielewa. Sasa shetani na yeye anaelewa hii ni ya Mungu kabisa. Anaelewa kwamba kitu chenye nguvu kinastahili kuwa na mipaka. Sasa ili usiathiri ufalme wake, anakuwekea mipaka. Usio kwamba huwezi kuzaa, ila anakuwekea mipaka ili ufike mahali utafute msaada kwake. Sio kwamba wewe una nyota yako imefanya nini, haina shida. Ila ni kwamba anakubana ili ugeuze macho umtazame yeye na usimtazame Mungu. Daudi akiyaona haya anageuka anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Yes, mtoto wangu mwenyewe ananifukuza. Mtoto wangu amechukua kiti changu na ninakimbia jangwani, lakini msaada wangu ni kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kuona kuna vizuizi, it means you have power. Unapoanza kuona kuna vitu vinaweka vizuizi kwenye maisha yako, ujue una nguvu ya kukifanya hicho kitu. Biblia inasema jaribu haliwezi kumpata mtu isipokuwa kawaida. Na anasema Mungu hatoruhusu jaribu lije zaidi ya uwezavyo. Maana yake hilo jaribu unapopita, hapo mahali huo mwamba ambao hautoi, unakusubiria wewe uamue kupasua. Maana una nguvu ya kupasua mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tangu tuko tumboni kwa mama yetu alitujua. Bwana Yesu asifiwe. Anatujua, anamwambia Yeremia, nakujua kabla sijakuwa tumboni. Maana yake Mungu, sisi kama tungekuwa ni bidhaa, kama ni simu, angeichukua ile simu aende akaichaji, aone na kama saa ngapi, aone kama kamera inafanya kazi au haifanyi kazi, aone kama messages zinaingia au haziingii. Alafu anasema nenda duniani. Maana yake nimeshakuwa tested. I'm already tested by God. Nimeshajaribiwa na Mungu na akaona ni vyema. Uumbaji wote wa Mungu aliumba, na kila alipomaliza kuumba alisemaje? It is good. Ni safi, hauna kasoro.
Sehemu pekee ni pale aliposema mwanadamu, mwanaume hapaswi kubaki hivi alivyo, acha nimfanyie msaidizi. Lakini msaidizi alikuwa ndani tayari ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka siku ya leo ujue kwamba ukiona kuna vipingamizi kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye kuzaa, kwenye chochote kile, ujue tayari ni alama kwamba una nguvu. Mwambie jirani yako ni alama ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 2. Tuanze Yoshua 6:1 kwanza. Utanipa hiyo New Living Translation. Yoshua 6:1. Anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya nini? Ya wana wa Israeli. Hebu nirudishie Kiswahili afu tutarudi hapa. Anasema ilikuwa imefanya nini? Imefungwa. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya nani? Jamani, tuongee pamoja. Kwa sababu ya, anasema hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyefanya nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine vimefungwa sio kwa sababu ni dhaifu, ila wanaogopa ukipita hapo nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Kiingereza. Anasema malango ya Yeriko yalifungwa tightly, yani yalifungwa haswa haswa, kwa sababu watu walikuwa wanawaogopa wana wa Israeli. Sio walifunga kuwazuia tu, walikuwa wanawaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaogopa uzao wako. Siku akizaa huyu mtu tutakoma. Tutakoma. Maana hiyo generation inayotoka itakuwa ni hatari. Kwa anafanya nini cha kwanza? Zuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hadithi moja nilisikia ya mama mmoja ambaye yeye mtoto wake alizaa mtoto, na yule mtoto wake ilikuwa siku mtoto wake alikuwa ana maono ya Mungu ambaye wito ambao Mungu alimpa yule mtoto ni kwamba awe mtu atakayegundua dawa ya ugonjwa fulani. Sawa? Na alikuwa siku akigundua hiyo dawa, hiyo dawa itatibu hilo gonjwa na halitakuwepo tena. Lakini siku akivumbua hiyo dawa ataishi kwa miaka michache atakufa. Mama yake akafanya hichi kitu, akaenda kwa mganga akasema, sasa sitaki mtoto wangu afe mapema. Nafanya nini? Yule mganga akamwambia, chukua mbuzi, funga kwenye nguzo ya nyumba, funge mguu, alafu taja jina la mtoto wako kwa yule mbuzi. Kwa maana yake mtoto wako atakuwa kila akijaribu kitu akiendi, anabaki pale pale kwenye ile cycle. Ni nia nzuri, si ndio? Mama anataka aishi na mtoto wake muda mrefu, asife mapema. Maana aliambiwa mtoto wako atakufa mapema lakini atagundua kitu fulani. Kwa ili kulinda mtoto asife mapema, akamwekea hilo pigo. Kwa ilikuwa mbuzi atakaa pale akiwa dhaifu, kabla hajafa wanageuza mbuzi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He was too powerful but he would have died mapema. Ni kama mama yake na Yesu aamue afanye hivyo kwa sababu anajua Yesu hataishi muda mrefu, miaka 33 tu na aoi. Ah, jamani, mtoto wangu hataoa kabisa kweli. Afu aamue sasa naye anafanya hivyo. Can you imagine? Kuna watu unaona leo wako kwenye ulevi sio kwa sababu wanataka. Shetani anajua siku huyu mtu akaacha ulevi akaingia kumtumikia Mungu, akaamua kuokoka, ni namba hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wamewekewa hiyo mipaka kwenye maisha yao, na kanisa ndio kazi yetu kuhakikisha wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hapa ndipo mahali pa kufunguliwa. Haleluya. Haleluya. Yoshua 2. Yoshua 2 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nataka nikuonyeshe tu alafu turudi hapa nionyeshe sasa kwa nini kanisa tunapaswa kuomba. Anasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shittimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii. Nchi gani? Ya Yeriko. Anasema wakaenda wakafikia nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Sasa unaweza ukasoma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda ukafanya nini? Ukaisoma.
Hii story. Rahabu akawatunza pale, akawaficha. Mfalme akasikia kuna watu wameingia kinyemela, akaenda kwenye nyumba ya nani? Ya Rahabu. Rahabu amewaficha kwenye paa, hakuwaona. Mstari wa 14, nini kinasemekana hapa? Mstari wa 14, wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Turudi juu kidogo hapo kwenye mstari kuanzia wa 12 wa 9. Sema akawaambia wale wanaume. Sasa hawa wameingia kupeleleza nchi. Kumbuka hizi ni sura kama 4 nyuma. Sura ya 6 ndo wanakuja kuanza kufanya nini? Mzunguko na kuangusha Yeriko, si ndio? Kuanzia sura ya 2, hili taifa kabla halijajenga ukuta na kufunga malango, walikuwa na habari ya wana wa Israeli. Anasema akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi. Hivi umeshawahi kuingia ofisini, ni mpya kabisa, ndio umeingia ofisi mpya, alafu watu tu umeingia hivyo wanaanza kukumind. Yaani wameshamuona bosi wao yani. Ah, huyu jamaa ameshakuwa bosi huyu. Unaanza kushangaa visa juu ya nini? Unajiuliza hii mambo ni nini? Nimewakosea nini? Lakini mtu ameshaona nini? Bosi. Kwa hiyo ndio hichi kilichotokea hapa, kwamba tayari watu wana hofu. Ngoja nikuulize swali. Paka mtu anakuja kwenye biashara yako, anaweka hapo sijui damu ya kuku. Ameona nini? Ni maduka mangapi hayawekewi hicho? Lazima tujiulize. Ameona you have a power that is unlimited. Shida yako ulipoona kuku na vidamdamu na vinini ukaanza kupagawa na kuchanganyikiwa. Ah, nifanye nini? Walishajua you are powerful. Silaha ya shetani anayoitumia ni nini? Hofu. Ndio silaha pekee ambayo adui anayo kwenye maisha ya Mkristo. Hawezi kufanya chochote isipokuwa amefungua mlango au umefungua wewe mlango wa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda, kuna kitabu fulani nilikuwa nakisoma, alikuwa nasoma na Bishop Oyedepo, David Oyedepo. Alikuwa anafundisha kitabu fulani kinasema you shall not be barren, hautakuwa tasa. Kwenye kile kitabu vitu anafundisha, unajua nilikuwa nakisoma kile kitabu kwanza mpaka ikabidi nisimame kwanza. Anasema mtu alikuwa, kuna mwanamke mmoja alikuja ofisini akamwambia, "Pastor, mimba yangu imeharibika." Akamwambia, "Umejuaje mimba yako imeharibika?" Akamwambia damu zinatoka. Akamwambia umebeba damu, umebeba mimba. Can you imagine huyo mtu alivyokuwa, hakuna kinachomuogopesha. Damu imetoka. Kuna saa nyingine kwenye damu zinazidigi tu zinaamua kutoka. That is what he said. Akamwambia nenda kajifungue. Na kweli miezi 9 ikafika, binti akajifungua. Ila tu ukifungua mlango, he, tayari nimeisha. Hapo hapo na shetani naye anafanya nini? Anapiga muhuri. Mtu ameenda kupima anaambiwa ana kansa na vinaonekana kila, yani unajua kila dalili ya kansa unaambiwa unayo, na anakuchorea na anakuambia na muda ulionao. Alafu anaenda kwa mchungaji. Mchungaji anamwambia, ah, wamesema hivi. Lakini Mungu hajanionyesha hicho. Kata hiyo ripoti. Tuombe pamoja. Na mtu anarudi kupima, anakuta kile kitu akifanya nini? Hakipo. Limitations zinawekwa kwenye maisha ya watu ili wasiende katika viwango ambavyo wanapaswa kwenda. Ni kuna fani, kuna investigation, kuna tunasema nini? Madaktari walifanya research Marekani namna ya kuua mtu bila kumdhuru. Sawa eh? Yaani mtu ajiue mwenyewe, niseme hivyo. Kwa hiyo akaenda kwenye wale watu ambao wamehukumiwa kunyongwa. Sawa? Wakamwambia kwamba, wakamuelezea process kwamba tunachokifanya, tumekuja na methodi mpya ambao hautasikia maumivu, ila utasikia tu mwili unachoka mpaka unafanya nini? Unakata roho. Akasema sawa. Unajua alifanya nini? Wakachukua pini wakamchoma kwenye mkono akiwa amefungwa kitambaa. Alafu wakamwaminisha ile inayotoka ni damu. Alafu wakafungua pipe ya drip ikiwa inadondosha. Unaambia ule mwili wa ule mtu ulireact kama kweli damu imeisha na alikufa. Hofu. Hofu. Aliamini kabisa damu ina, na hakuna chembe ya damu ilitoka. Ila alijiua mwenyewe kwenye akili yake mwenyewe. Na watu wamewekewa hiyo mipaka ya namna hiyo. Hofu, mipaka, na wamekaa wakiwa wanaviogopa hivyo vitu. Haujai kushtuka kwamba watu wanaogopa sana mapepo, wachawi, waganga kuliko ambavyo wangemwogopa Mungu? Yaani usiku mtu akisikia bati inapiga kelele, anaanza kuogopa. Wakati alitakuwa muogope Mungu aliyeumba hivyo viumbe. Nguvu ya shetani Ni uoga na hofu anazoziachilia kwenye maisha yetu. Na watu wengi hizo ndo kitu pekee kinachokuzuia kuvuka mipaka ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunatoka. Mwambie jirani yako leo tunatoka. Mathayo 3, alafu tutaniandalia Luka 8 mstari wa 26 mpaka 40. Mathayo 3 mstari wa 27, alafu tutaniandalia Luka 8 mstari wa 26 mpaka 40. Amen. Tasoma. Inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye. Nilifikiria itakuwa hakuna mtu anaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu dhaifu alafu amfunge kwanza mtu dhaifu ndo achukue mali. Kwa maana yake kama wewe ni dhaifu hana haja ya kukufunga. Yaani natamani mkielewa, hata tukisema tunaomba, tutaomba kwa uelewa kwamba kitu kinasababisha ufungwe ni kwa sababu you are powerful. Ni kwa sababu kuna kitu cha thamani umekibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua Yuda Iskariote asingejiua, leo hii tungekuwa na financial book ya namna ya kuendesha kanisa kifedha. Kweli uongo? Kama kina Mathayo wameandika vitabu, kama Paulo wanafunzi wa Mungu waliandika vitabu, wakina Yakobo wameandika vitabu na vikawa suluhisho kwenye Agano Jipya. Manake Yuda angebaki hai, tungekuwa na kitabu kingine kimoja yamkini. Lakini shetani alijua. Na moja ya kitu kinasumbua huduma na makanisa ni eneo la fedha. Kwa sababu Yuda hakuruhusiwa kuwa hai. Alikuwa na sababu ya kutubu kama Petro vile vile na angesamehewa. Ila shetani hakuruhusu atoboe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vinatumwa kwa sababu you are powerful, una nguvu. Mwambie jirani yako una nguvu. Twende kitabu cha Marko, cha Luka ile, Luka 8:26 mpaka 40, anasema wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Sasa nchi, jamani elewa vizuri, hii ni nchi. Kama ni Tanzania tunasema ni Tanzania. Hii ni nchi kabisa. Na hii nchi ilikuwa ina miji 10 mikubwa. Miji 10 ambayo ni mikubwa ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, anasema iliyoelekea Galilaya. Twende mbele. Anasema naye aliposhuka pwani akakutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Kimsingi tunasema ni nani? Kichaa. Kwa Yesu anapokelewa kwenye lango la mji na kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele. Alipomwona Yesu alipiga kelele akaanguka mbele yake akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe? Biblia ya Kiingereza inasema alipomwona Yesu, kwa sababu Yesu alishaanza kuyazungumzisha yale mapepo, akaanza kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, na kusi usinitese. Twende mbele. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo. Yaani ni mtu ambaye anafungwa na vyuma, ni Samsoni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anateseka lakini ana nguvu ya ajabu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anaonekana huyu ukikutana naye ni kichaa, tusubiri tu ukichaa wake siku moja atakufa tutamzika. Haoni kama ni someone potential. Lakini nitakuonyesha mbele, huyu ndo alokuwa revivalist wa mji wa hii nchi. Alikuwa ndio mtu atakayeleta uamsho kwenye nchi. Lakini alikuwa ni nani? Kichaa. Hujai kusikia shuhuda za watumishi wa Mungu alo, umeshasikia ushuhuda wa Reinhard Bonnke? Maisha aliyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa amefungwa kwenye ulevi. Mtu wa club, huwezi kuamini kama alikuwa ni mtu wa club. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila shetani alimweka huko, anajua huyu akae hapa. Akae hapa. Hakuna mtu anafungua baa ambaye ana wito wa uchungaji. Ukiona mtu ana uwezo wa kufungua baa na watu wakamfuata, that man ana nguvu ya uchungaji ndani yake. Ila imetumika mahali ambako sio. Hakuna mganga ambaye sio nabii. Shetani, ngoja niwasaidie, shetani hana karama yoyote, ila atautilize vitu vya Mungu, atavigeuza kwa makusudi yake. Kwa hiyo unavyoona wanatabiri na kubashiri, yaani nikwambie kitu, kama mtu hana hiyo spirit of prophecy, haezi kuenda kwenye hizo realms. Haezi. Haezi ona. Kitu gani kinasababisha anaona? Kwa sababu kuna kitu cha kimungu kipo ndani, ila it is wrongly positioned, kimewekwa vibaya mahali ambako sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mwanamke au mwanaume atulii, huyo mtu ni mtu ambaye ni mwaminifu sana na ni mtu ambaye amepewa moyo wa kupenda, ila anautumia vibaya. Ni the same gift, lakini adui anaichukua na kuigeuza. Huyu ni mtu ambaye akikaa vizuri na Mungu ana uwezo wa kupata neema ya uponyaji, mikono ya uponyaji. Maana mikono ya uponyaji inatembea na mtu mwenye compassion. Kwa hiyo shetani anaweza akakichukua hicho hicho, nakwambia, ndio maana nasema usione mtu amechoroa mipaka, kuna mahali yeye ni wa faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu akamuuliza jina lake ni nani? Akasema jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Sasa unaweza ukaendelea kuisoma hadithi hii, lakini pale mstari wa 40 nataka nikuonyeshe. Mstari wa 40, Yesu akamponya yule kijana, akataka kufuatana na nani? Na Yesu. Yesu akamwambia hapana, rudi mjini kwako. Nenda akawaambia habari. Anamwambia wewe nimekuponya kuwa mwinjilisti, nenda kafanye uhamisho, nitarudi. Anasema mstari wa 39, rudi nyumbani kwako ukahubiri. Watu wanapitaga hapa. Huyu amepewa assignment ya revival. Wewe kazi yako ni kubaki hapa, sio kuondoka. Kaa hapa, nenda kahubiri. Kahubiri makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Twende mbele. Basi Yesu jamani, si mnaona wenyewe? Yesu aliporudi, kumbuka wakati ule amepona watu walimfukuza, kwamba ondoka, hatutaki ukae kwenye mji wetu. Aliporudi akakuta watu wameshaamini, wakawa wanamsubiria kwa shauku. Yule kichaa ameokoa mji, ameokoa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anafungwa na kuteswa na eneo fulani la maisha yake ambako shetani anajua kabisa. Trust me, mimi najua. Kipindi nilikuwa na struggle na addiction, nilikuwa sina ujasiri wa kuhubiri. Yaani nilikuwa unaachilia point, lakini kuna namna haina ujazo kwa sababu unajua mwenyewe haujatosha mboga. Si kama unanielewa. Yaani unasikia hapa ni pa kukemea na kunyoosha, lakini kuna namna unaipaka tu rangi kwa sababu unajua na mimi mwenyewe niko humu humu. Ndio maana watu wengi wenye potential wanakuwa ni adui anawatafuta. Sasa wewe ukiona kwamba ni udhaifu, unaishi hapo, shetani anahakikisha hautakaa ukaenda kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, akawa ananiambia, Pastor, unajua tena mimi nimeokoka maisha ya wokovu na kila kitu, lakini nasimama naanguka, nasimama naanguka, nasimama. So unajua kuna kusimama na kuanguka. Nikamwambia sikia, nikamwambia usifurahie kusimama na kuanguka. Usifurahie kufanya nini? Kusimama na kuanguka. Kwa nini? Unaendelea kuchora mipaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Hesabu. Biblia inasema mtu akiwa na pepo mmoja, ukamfukuza yule pepo, yule pepo ataenda kuzunguka. Ataenda huko na huko na huko na huko na huko. Akiona ana mahali pa kutulia atarudi kwenye nyumba yake. Akikuta nyumba yake ni safi, yani umeokoka, imepangwa kila kitu vizuri, lakini haina Mungu ndani, anafanya nini? Anaenda kutafuta mapepo wengine mangapi? 7 wabaya kuliko yeye. Wanakuja. Kwa nini anatafuta mabaya kuliko yeye? Ili isiwe rahisi kuondoka. Ndio maana alifika kuwa na jeshi watu 6,000, pepo 6,000 ndani yake.
Pepo ziliingia kwa nguruwe, nguruwe ambao alikuwa ni 2000. Kwa maana kila nguruwe alipata wangapi? Ndio maana zikachanganyikiwa zikabidi ziingie kwenye maji. Yeye alikuwa mwamba amebeba yote yao 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekuja 8. Si ndio? Au nimekosea hesabu? Alikuwa mmoja, akaleta 7, wamekuwa 8. Tukifukuza 8, umeanguka ukasimama sasa hapo. 8. Kila mmoja kati ya 8 anatafuta ngapi? 7. Hiyo ni ngapi? 72 wakirudi. Kwa sababu sasa si mmoja alikuwa 8, si ndio? Mmoja akienda kufuata mwingine, jumlisha na yeye mwenyewe, wanakuwa 72. Kwa maana yake inakuwa hesabu ni 9 sasa. Au ni 72. Haya, ukaanguka ukasimama tena. Na shetani anachotafuta ndio hicho tu. Kwa sababu hatarudi na moja, akirudi anarudi na ya wengi. Ndio maana hali za watu zinabaki kuwa mbaya na mbaya na mbaya zaidi. Na mwisho akiona uniking'ang'anizwa kusimama, anakuotea pale ambapo hujatengeneza, anakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeongea haya? Ili tujue kwamba kwenye huku nje unapoona kuna mipaka kwenye maisha yako, kuna kitu umekibeba cha hatima ndani yako. Kuna majibu ya watu umeyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo inakuja sehemu ya kanisa. Anasema kwenye kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18. 10 mpaka 18. Anasema finally my brethren. Anasema hatimaye. Sasa hapa anasema tu hatimaye, lakini Biblia ya King James inasema finally my brethren. Hatimaye ndugu zangu. Hapa anaongelea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Efeso. Kwa anawaambia ukisikia wewe wa Efeso, kitabu cha Efeso, hii ni barua imeandikiwa kanisa la Efeso. Kwa hiyo ukisikia hatimaye muwe hodari, maana yake haongelei mtu mmoja, anaongelea kanisa. Ni sana hii barua ni barua, kitabu kiitwe MTBC. Kwa hiyo ni barua imeandikwa kwa MTBC. Anawaambia hatimaye muwe hodari. Yaani kanisa liwe hodari katika nani? Katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale tuendelee. Na in the power of his mighty. Anasema na katika nguvu za uweza wake. Nisaidie leo sina muda sana. Nisaidie turudi pale pale kwenye Kiswahili. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za nani? Kwa kanisa litakuwa livae silaha. Kwa nini? Kila siku shetani atakujaribu tena. Ngoja niwaulize swali. Kama utakuwa uliokoka. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kama Mkristo uliokoka. Waliookoka wanasema ukweli, si ndio? Kama ulishawahi kustruggle kwenye eneo, kila siku hata sasa shetani anakujaribu pale tena, aone lini atakuangusha. Kweli uongo? Ukweli uongo? Kama ulikuwa ni muongo ukaokoka, atakutafuta kwenye kona fulani ubanwe kazini, ufike useme uongo msafi wanasema. Yaani uongo usifukuzwe kazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tuvae nini? Silaha. Anaendeleaje? Anasemaje? Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa Wakristo wengi, yaani mimi namshangaa Mkristo ambaye anasema, ukisikia mambo hayajakaa vizuri kwenye mwili, kimbia uwanjani, kwambia hujajua wewe, hujamjua roho. Roho ni wachafu. Unakimbia ndo unaongeza hisia. Unaoga maji ya baridi ndo joto linapanda zaidi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu sio katika nini? Damu na nyama. Vita vyetu ni katika nini? Roho. Haleluya. Haleluya. Tunashindana, haushindani na bibi yako, haushindani na manka, haushindani na, hatuingii kwenye maombi na majina ya bosi zetu. Sio kama unanielewa. Huo ni uchawi. Mama huyu kanitesa sana, namwandika jina, na hiyo ni uchawi. Tunashindana na nini? Falme. Hiyo roho inayomtumia huyo mama, ukimuua huyo mama itaama, itaenda kwa mama mwingine. Deal na roho. Tunashindana na nini? Roho, falme, mamlaka, wakuu wa giza hii juu ya majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho. Hao ndo adui zetu. Nikwambie kimsingi, mganga ameinuliwa na Mungu na yule ni mali ya Mungu. Kama ulikuwa hujui. Narudia tena. Mganga ni mali ya Mungu.
Na amenunuliwa. Ni vile tu haijaja kwenye hajaelevuka kutoka kwenye ulevi. Lakini Kristo anasubiria aokoke siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho iliyoko ndani ya mganga ndio shida, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeshatembea huko barabarani ukamwona kichaa akiwa anatembea yuko nusu uchi na ajali? Unajisikiagaje moyoni? Jamani, unajisikiagaje moyoni? Huruma. Ndivyo hivyo unatakiwa muone mzinzi. Tukao muhurumie, maana si yeye, kuna roho. Ndivyo hivyo utakapomuona mwizi, kuna kitu, sio yeye, amefungwa. Na huwezi amini, wanakuwa watu wazuri sana wakimpokea Kristo. Wanakuwa watu wazuri sana wakimpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuame leo kuanza kushindana na babu zetu, bibi zetu, shangazi zetu. Tuame tuanze kupambana na roho ambazo zinashindana kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuja ofisini ananiambia kuna bibi fulani, jina lake, anambia usinitajie jina. Mimi siko hapa kutaja majina ya watu kwenye maombi. Mweke kwenye maombi, anambia hapana. Huyo mtu ni mzuri. Shida sio huyo mtu, shida ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kama kanisa lazima tuzivae silaha. Sasa tukaenda mbele, nisaidie kuanzia mstari huo wa 18 tuende, nipe Message translation mstari wa 18. Mstari wa 18. Unaweza ukasoma zile silaha, tunazijua jamani. Lakini mstari wa 18 nipe Message translation, alafu nitaenda na New Living Translation andiko hili hili. Anasema in the same way prayer is essential in this ongoing warfare. Anasema hivyo lazima mjue maombi ni kitu cha muhimu katika vita endelevu tulivyonavyo. Maana kila Mkristo atakuwa kwenye vita. Ukishaokoka kuzaa ni vita. Ukishaokoka kuwa na amani ni vita. Ukishaokoka biashara yako kufanikiwa ni ufalme umefanikiwa, ni Yesu anatukuzwa. Hivyo hamna mtu anataka ufanikiwe. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mafanikio yako hayako kwako, yanamtukuza Mungu wako. Shetani hawezi kubali Mungu wako atukuzwe. Kwa ili uweze kushinda kwenye biashara, hauamki asubuhi tu ukaingia dukani ukafungua. Unaamka unapiga prayer kwa sababu unajua hapa kuna vita vinaendelea. Inawezekana uoni kwenye macho ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vita vinaendelea. Watoto wetu hawakui tu wakamjua Mungu. Hawakui tu wakawa na tabia njema. Lazima tufanye vita ili wawe na tabia njema. Hauolewi tu kirahisi tu hivyo. Wewe hujashangaa kwamba kuna dada wengine ambao hawatulii kabisa na wanaolewa ndoa kubwa. Kirahisi sana. Hata akiachika anaolewa tena kirahisi sana. Hana uadui na shetani. Wewe sasa uliokoka sasa. Mtu anakupenda mpaka analia mpaka anataka kuzimia. Akienda familia anasema hatutaki. Wanakukataa. Na nakwambia kama unaamua nenda na utaona. Ukianza kumkazia sura baba yako na mama yako, mtapishana tu. Sasa anasema hapo ndo ninapopataka, nimeweka bomu. Upishane na wazazi, upate laana, uzae. Ufanikiwe. Ufanikiwe. Kwa sababu Biblia inasema hivi, wazazi ndio wanaoachilia utajiri. Sasa hiyo ndio formula ya Mungu. Anasema fedha na mali kutoka kwa nani? Kwa baba, sio kwa Mungu. Kwa nani? Baba. Baraka ya baba. Mungu ameshatupa hizo baraka. Ila funguo ya kufungua ni baba yako akwambie kabarikiwe. Mwanangu, kabarikiwe. Umenifurahisha moyo wangu. Nenda kabarikiwe. Anaweza akawa hata hajaokoka. Hiyo password tu unayohitaji hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukigeuza vita vikawa vya damu na nyama, utagombana na watu ambao hupaswi kugombana nao. Tena Mungu ameturahisishia akasema adui wa mtu atakuwa ni mtu wa nyumba yake. Kwa hiyo usitegemee wa mbali. Wa mbali haiumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuzivae hizi silaha. Nipe, anasema pray for your brothers and sister. Kwa hiyo hili andiko sio kwa ajili ya kujiombea binafsi. Hapa ni wito wa kanisa kuombeana. Ndio maana kanisa alisema ni mahali pa sala kwa mataifa yote. Manake tukikutana, wewe unajua kuomba, wewe hujui, tutaombeana mpaka matokeo yafanye nini? Yatokee. Hii ndio modo ya kanisa lao itakuwa liwe.
Mahali pa makimbilio, mahali mtaombeana, mahali mtashikana mikono. Kimsingi ilitakiwa tukimaliza ibada watu wameshikana mikono wanaombeana. Huyu anamwambia Isai wiki hii nimepitia hapa, huyu anamwambia mwingine wiki hii. Tunashikana mikono tunafanya nini? Tunaombeana. Ndivyo ambavyo nataka kanisa liwe. Mahali pa sala, nguvu ya kanisa lalo omba. Ngoja niwaambieni kitu. Kuna tofauti ya mimi kama Pastor Dennis kuomba na kanisa likiamua kuomba. Kuna mamlaka Mungu hajaweka kwa mtu mmoja. Agano la Kale mamlaka iliwekwa kwa manabii. Anasema neno na huwezi geuza. Kwenye kizazi cha Agano Jipya Mungu ameachilia mamlaka hiyo kwa kanisa. Kwa sisi tukiamua kwa pamoja kwamba tunaomba mtu huyu asimame, tunaomba mtu huyu apone, tunaomba hiki kitu kifanye hivi, kinatokea. Ila lazima tuwe wamoja. Bwana Yesu asifiwe. So katikati ya maombi hayo mtu mwingine anaomba Mungu, naomba friji pale nyumbani. Ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Fungueni macho yenu. Keep each other spirit up. Kwa hiyo kazi ya watu kubaki kwenye hali ya kiroho sio kazi ya mchungaji. Ni kazi ya washirika kwa mshirika mwingine. Anasema keep each other's spirit up so that no one falls behind or drops out, ili hata mmoja asianguke au akarudi nyuma. New Living Translation. Nataka pale mwisho tu. Anasemaje? Anasema stay alert and be persistent in your prayer for all believers everywhere. Kwa kazi ya kanisa ni kuombea waamini. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni waamini hapa? Kazi yako ni kuwaombea waamini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Paulo anawazungumzia kanisa, analizungumzia kanisa kama jeshi la Mungu linalofanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho adui anakiogopa ni pale anapoliona kanisa linaomba. Na linapoomba kwa usahihi likiwa na moyo mmoja. Katika eneo ambalo watu wanapishana kuliko maeneo yote ni kanisani. Unajua kwa nini? Shetani hataki umoja. Ye Mungu anasema hivi, jirani yako amekukosea au unajua una kwazo kinyume na jirani yako, acha sadaka yako katengeneze naye. Kwa nini? Ili tukija pamoja moto wetu uwake. Kwa hiyo ukija wewe una kitu chako moyoni, alafu tunasema tuombe kama kanisa, wewe ni makaa ambayo yameshamwagiwa maji. Mpaka wewe ushike moto, moto wetu wote unaweza kuwa umezima. Na shetani ana shida, atakusababisha uone fulani ni adui yako, fulani mtapishana, mtatukanana, mtasemana, mtafanya chochote kile. Lengo ni kanisa lisimame katika nini? Umoja. Ila kanisa likisimama katika umoja, utashangaa mambo ambayo yanaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 32 na 32, unaona Abraham anaanza kuomba kwa ajili ya ndugu yake Lutu. Na aliomba akasema Mungu, aliishia kwenye namba 10, akiamini kwamba huyu Lutu atakuwa at least familia yake pamoja na watu waliomzunguka 10 watapatikana. Lakini Lutu hakuweza kufikisha watu 10 ambao walisimama katika usawa na Mungu katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakufika 10, Mungu aliamua amuokoe tu Lutu na familia yake, amtoe auchome mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa tunapokuwa sisi tumesimama na Mungu, kuna vitu kwenye nchi, kuna vitu kwenye mji wa Moshi havitatupata kwa sababu sisi tumesimama. Mungu akiangalia, niruhusu machafuko hapo? Hapana. Watoto wangu wamesimama na mimi. I protect them. Nawalinda. Hakuna baya litawakuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kanisa turudi kwenye sehemu yetu ya kwanza. Sehemu ya nini? Sehemu ya umoja, ili tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Je, uliwahi kujua? Je, uliwahi kujua katika sehemu ambayo Mungu ameweka kama bodi ya maamuzi ya mwisho duniani katika eneo la ufalme wake, uliwahi kujua ni kanisa? Unapokuwa na taasisi kubwa, unapokuwa ukiwa na samani, sisemi kwa vibaya, kwa unyenyekevu mwingi, ukiwa na biashara unafanya maamuzi wewe. Unaweza kuamka asubuhi kwamba Naamua leo nitaweka mayai tray 5. Ukiwa na kampuni kuna watu wanaamua maamuzi yako. Kwa hiyo unaleta wazo, wanakuambia kwa sasa hivi hiyo bidhaa hamna. Tuko pamoja. Kwa ukubwa wa taasisi au ukubwa wa kile unachokifanya unapelekea kuwe na bodi. Kwa sasa hivi mtu hawezi kuja kusema, ndio maana unaweza kukuta kanisani hapa kuna mtu anaomba fulani afe na afi. Kwa sababu sio wenye maamuzi ya mwisho, kuna bodi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Bodi, mwili wa Kristo. Simenielewa? Yaani kimsingi kila mtu angekuwa na nguvu ya kipekee pekee kusema watu wangekuwa wanaanguka kama uyoga hapa. Umemkwaza tu Jumapili. Ha. Sema Mungu anajua hapa huyu ana hasira, watu waache hiyo. Ila bodi ikikaa, yaani kanisa likaamua sasa tunaomba. Huyu mtu amekuwa mtesi wa kanisa kama alivyomfanyia Paulo, we utanyoshwa. Mungu kumbuka maudhi wanaotufanyia. Unakumbuka kanisa lilivyofanya? Palisimama. Kwa nini? Walikuwa nia moja na wakaomba. Hiyo ndio nguvu. Yaani unaweza ukabadilisha hali ya hewa ya Moshi. Tukiamua sisi kama kanisa tumeamua kusimama kwa nia hii moja. Yaani dakika 5 zinazokuja hapo mbele tuombe. Kwani sisi tumekiona kwa Mwakasege jamani, kwani kitu cha ajabu? Anasema haya, naomba tusimame tuombe. Hii mvua haitakuja hapa mpaka tumemaliza mkutano. Fungua sauti yako tuombe. Bodi inaanza kuongea katika. Umeonaga mvua? Haiji. Bodi imesimama. Hiyo ndo nguvu ya kanisa. Yaani kuna mtu anaweza akataka kufa, sisi tukamwamsha. Dorcas alifanyiwa nini? Kafa, akasema Doka amekuwa baraka sana huyu. Asife we, nenda kamwamshe. Wakamleta Paulo. Paulo akamwambia muamshe huyu mwanamke. Huyu mwanamke ametoa, ona vikaratasi, ona nguo, ona sadaka zake, hapana huyu aishi. Akafufuliwa, amekufa akafufuka. Arudi maishani kwanza. That's the power of the church. Bwana Yesu asifiwe. Power of a praying church. Tukifika tumefika hiyo level, wataletwa maiti zitainuka hapo. Atakuja ngoja nikwambie kitu. Sina mnafikiria kwamba kiwete kuinuka ni nguvu tu ya Pastor Dennis. Hamjaelewa. Makanisa unayoyaona kwa mfano huko nje ambayo yanapata tembea katika miujiza, they pray as a church. Yaani wana kiu kama kanisa kuona miujiza. Sio mchungaji tu peke yake. Kwa ni bodi inaanza kumtikisa Mungu. Mungu, tunataka miujiza kwenye majira haya. Tunataka uamsho kwenye majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kinaweza kufanywa na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasemaga mambo hayatokei isipokuwa amefanya nini? Na kanisa linaloomba ndio kanisa hatari ulimwenguni. Ni aibu ukija kwenye ibada za katikati za maombi ya kufunga. Leo tumejaa, tumesheheni sana sana. Ha! Utukufu wa Mungu umejaa mahali hapa. Tungekuwa hivi Jumatano, ingekuwa safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa haliombi. Kanisa linaomba likiwa na shida. Sasa wana wa Israeli walipomwachaga Mungu alifanya nini? Aliruhusu matatizo ili wamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali matatizo ya kurudishe kwa Mungu. Kuishi maisha yasiyo na matatizo inawezekana kama utaendelea kutunza mahusiano na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 mpaka 19. Mathayo 16 mstari 18 mpaka 19. Message translation. Saidie. Nataka uone kitu. Hapa Yesu anaongea na Petro. Nataka uangalie vizuri ili unielewe. Anasema and now I'm going to tell you who you are. Sasa naenda kukuambia wewe ni nani. Anasema wewe ni Peter, wewe ni Petro. Ambaye anasema wewe maana yake ni nini? Jiwe au mwamba. Anasema hili jiwe ndio mahali ambako nitaweka kanisa langu. Kanisa lililo na nguvu, expansive with energy. Expansive ni kama ukiongelea umesha kuenda kwenye karibu na mahali wamewasha majiko ya mkaa. Kabla hujalisogelea kuna usikia kama kuna mvumo fulani, upepo fulani wa joto. Umeelewa? Hiyo ndio expansive. Yaani ni kitu chenye moto lakini kina usupply. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatembea kwenye mahali penye baridi alafu akawasha feni ya joto, si unanielewaga hiyo? Ehe, ndio hicho ambacho expansive with energy. Kwa hiyo nguvu sio imekaa tu, ni nguvu inaweza kufanya nini? Kusambaa. Anasema hakuna hata malango ya kuzimu yataweza Kuizima. Hilo ni nini jamani? Hilo ni nini? Sio Petro, ni kanisa. Twende mstari unaofuata. Anasema na hiyo sio hiyo tu peke yake. Anasema utakuwa na complete free access to God's kingdom. Nani? Kanisa, sio Petro. Ananiambia kanisa litakuwa na lina access, lina uwezo wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Watauwezo, kutakuwa na uwezo huo. Anasema nimewapa funguo ambazo mnaweza mkafungua chochote, no more barriers. Hakuna vizuizi. Hiyo ni nguvu kanisa limepewa. Sasa watu wengi wanalitumia ile andiko kwenye maombi. Hey Bwana, umenipa funguo za kusawa, lakini hii ni bodi. Hii ni bodi. Kwamba Mungu tumechoka, kumekuwa na makahaba Moshi. Tunaomba Bwana nguvu yako iingie mtaani na kukausha makahaba. John Wesley waliomba maombi, kanisa la John Wesley waliomba, hakukuwa na baa yoyote ilikuwa inafanya kazi. Walipoomba maombi hayo, ilifika mahali watu wanalala milango wazi na wezi, hakuna wezi. Anasema takwimu zinaonyesha kwenye majira yale waliokuwa wanaomba na uamsho ulipotokea, kulikuwa viwango vya uhalifu vilishuka mpaka asilimia sijui moja point ngapi kwa maombi yake. Watu waliomba, kanisa liliinuka, likakataa maisha fulani, likakataa hali fulani, likakataa ukame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nguvu tuliopewa. Tunaweza kuamrisha kwamba hatutaki kuzika mtu wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaamrisha hatutaki tasa. Tukaamrisha hakuna mwanamke wa MTBC atapata mimba na ikaharibika. Tuna uwezo kama bodi, tukasema. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kusema kwamba hatutaki mtu yoyote ambaye ana kiu ya mtoto akakosa mtoto. Tuna uwezo kama bodi, tukainuka tukaomba. Nguvu ya kanisa lalomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hatuombi. Haleluya. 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 Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo sitafungua, lakini unaweza kwenda kusoma nyumbani. Sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema walikaa wakingoja, wakiomba. Yaani wameshaidiwa roho lakini wanakaa ndani, wanaomba kama bodi kuendelea kuita ahadi ya Mungu. Ndio ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Mstari wa 13, hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na hao wengine majina yao ameandika hapo. Mstari wa 14 anasemaje? Anasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika sala. Walidumu. Uamsho ulitokea, roho akashuka, mahali pakatikiswa. Watu hao wenye majina hapo walikaa wakisubiri wakiwa na moyo mmoja wakiomba. Wameshaidiwa kwamba kitakuwepo, lakini bado wanakidai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa kuna watu wengine waliingia, ndugu na familia za wale watu ziliingia kwenye kutafuta Mungu afanye anachokitaka kukifanya. Kuna muda umeniishia, lakini kuna story moja. Kuna mama mmoja mtoto wake alitekwa, na alitekwa na watu fulani. Sitaki kuzungumza sana hapa, lakini waliteka hawa watu wa Freemason, walimteka, wakawa wanajua huyu kijana ana akili, anafahamu, na tunataka tu tulale naye. Walikuwa mbake yule kijana ni wa kiume, walikuwa mbake. Ni nikisema hivyo eh? Ehe. Mama yake akapata taarifa kwenye ulimwengu wa roho. Na ni kijana yuko kanisani, yani ni mtu amesimama. Lakini kwa sababu sasa siwezi kuelezea mambo sana, siku tukipata nafasi nitaelezea kwa undani. Ukiwa umesimama na Mungu kuna kitu unakuwa unacho. There are credits. Kuna namna unasoma kwenye ulimwengu wa roho. Na mtu ili achukue hiyo anahitaji kufanya vitu ambavyo sio sahihi na wewe. Kwa kama ni mwanamke atafanya kwa namna ambayo sio sahihi, na kama ni mwanaume atafanya pia kwa namna ambayo sio sahihi. So alipogundua hicho kitu akaanza kuomba. Akaomba, akaomba, Mungu akamwambia huwezi haya maombi kwa nguvu ambao watu hawa wanayo, hauwezi kuomba mwenyewe. Ita kundi la watu muombe. Wakasema haya tunaenda kuombea nyumbani. Mungu akamwambia hapana, nendeni mkaombee kanisani. Na ni maombi ambayo yalikuwa hayana mwisho.
Kwa hiyo akaingia wakaanza kuomba. Yaani ni maombi ambao hawajui ataisha lini. Kwa hiyo kama ni siku tatu atakaa hapo wanaomba siku tatu mpaka matokeo yafanye nini? Yatokee. Na Mungu alimwambia hichi kitu. Ndio maana anasema kanisa likiomba lina uwezo wa kuleta matokeo. Alisema ukitaka kujaza pipa utalijaza kwa muda gani kama unatumia ndoo wewe mwenyewe? Maana yake kama ni pipa kubwa unaweza ukatumia wiki au mwezi kulijaza, si ndio? Lakini ukiwa na watu 30 wote wanabeba ndoo na wewe, unajaza kwa muda gani? Kwa ndo maana hiyo ndo nguvu ya kanisa likiomba pamoja. Yaani kitu ambacho kilikuwa kituchukue miaka, kinachukua tu mwezi, kinachukua tu wiki, kinachukua tu lisaa. Mtu anapona. Matokeo yanatokea. Lakini lazima kama kanisa tunie hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo, namaliza na hili, Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 19. Anasema amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa, na yote mtakayoyafungua, umesikia aongei utakayo, ni mtakayo. Bwana Yesu asifiwe. Duniani yatakuwa yamefunguliwa mpaka wapi? Mbinguni. 19. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo wakaliombea au wakaliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye wapi? Biblia ya Kiingereza inasema if two or three but touching, yani mkikubaliana kwa kushikana mikono mkaomba. Sio kama unanielewa. Umeelewa? Tukishikana mikono tukaomba kwa pamoja. Anasema mmoja atafukuza 1000, wawili 10,000, watano watawafukuza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hesabu za mbinguni. Kwa maana yake hapa tuko wangapi? Tukiamua kuomba hapa, matokeo yanawezekana. Mwambie jirani yako matokeo yanatokea leo. Si unaweza ukainuka hapo ulipo. Inuka tu hapo ulipo. Alafu tuombe. Haleluya. Haleluya. Najua kuna watu wamekuja na mahitaji yao. Tutaenda kuomba mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linatuahidi kwamba hayawani, ndege za angani na ndege wa angani na wanyama wa misituni hawamkosi mwenzake, na sisi hatuwezi kumkosa mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi mkosa. Alafu anasema hao wote wanazaa na kutotoa. Maana yake ajenda ya Mungu ni kwamba hata uumbaji anasema akasababisha miti ikatoa mbegu. Yaani hauendi kutengeneza tena mbegu, mbegu tayari zipo. Kwa Mungu ameshatuweka fully kwa ajili ya kile ambacho anataka tukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu usiwe na shauku ya watoto. Kama una shauku ya watoto ni wewe, lakini kama una shauku, yani hata robo ya shauku la kupata mtoto, la kuwa na familia, la kuwa na ndoa, sio unataka kuwa nayo kwa sababu tu unakimbizana na miaka. Yani ni kiu ya kweli ndani yako, una uwezo wa kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una desire amani, una desire furaha, una desire uponyaji kwenye mwili wako. Mungu ana uwezo wa kuachilia uponyaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuamini kwa pamoja na tuombe kwa pamoja mchana wa leo. Haleluya. Sema, niko hapa kama kanisa kuinua sauti yangu kwa ajili ya ndugu zangu. Tunasimama na tunapaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Tunapaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hatuna ujasiri, bali damu ya Yesu inanena mema mbele yetu katika jina la Yesu.
Hatuna ujasiri, damu ya Yesu inanena mema mbele yetu katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya ndugu zangu walioko hapa, wanaotufuatilia mchana wa leo, wanaotufuatilia kwenye redio mchana wa leo, ndugu wa MTBC, tunainua sauti kwa ajili yao, kwa habari ya ndoa na familia katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya ndugu zangu walioko hapa, wanaonifuatilia mchana wa leo, wanaotufuatilia kwenye redio mchana wa leo, ndugu wa MTBC, tunainua sauti kwa ajili yao, kwa habari ya ndoa na familia katika jina la Yesu.
Hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake katika jina la Yesu.
Hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake katika jina la Yesu.
Hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake katika jina la Yesu.
Mchana wa leo tunainuka kuangusha, kuharibu, kushusha kila roho inayozuia maisha ya watu wa MTBC wasipate ndoa, wasipate familia, wasipate watoto.
Mchana wa leo tunainuka, tunaangusha, tunaharibu, kushusha kila roho inayozuia maisha ya watu wa MTBC wasipate ndoa, Wasipate familia, Wasipate watoto.
Kuanzia leo, kuanzia leo, inaachia, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, Inaachia, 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 Inaachia katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Mipaka inaachia, mipaka inaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mipaka inaachia, mipaka inaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Umesema sala ifanyike kwa ajili ya waamini.
Umesema sala ifanyike Kwa ajili ya waamini.
Tunawaombea siku ya leo, kila aliyetasa, kila aliyeambiwa kwamba ni tasa, siku ya leo tunatamka ahadi zako kwamba Bwana hakutakuwa na tasa wala wa kuharibu mimba.
Tunawaombea siku ya leo, kila aliyetasa, kila aliyeambiwa kwamba ni tasa, siku ya leo tunamtamka ahadi zako kama Bwana hatutakuwa na tasa Wala kuharibu mimba.
Roho inayoharibu mimba tunaiondoa katika jina la Yesu.
Roho inayoharibu mimba tunaiondoa Katika jina la Yesu.
Hakutakuwa na muharibu mimba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakutakuwa na kuharibu mimba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la katika jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu tunasimama jina haya katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unahitaji kuwa na mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako, omba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Weka mkono, omba, tamka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mimi si tasa, mimi ninazaa, mimi ninazaa, mimi ninazaa.
Si tasa. Kwa jina la Yesu. Mimi ninazaa.
Mbegu ya Mungu iko ndani yangu, hakuna mauti.
Katika jina la Yesu. Hakuna.
Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yuko ndani yangu, atauisha kila kilichosemekana kina changamoto kwenye mwili wangu, kwenye mayai yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwenye kizazi changu anaumba kitu kipya kwenye fallopian tube anaumba kitu kipya katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunafungua. Funguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anaumba kitu kipya. Kwa jina la Roho wa Bwana Yes, Lord.
Roho wa Bwana akatue juu yako na kusababisha uumbaji mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kila roho zinazofunga maisha ya watu, kila roho za uzinzi, kila roho za uasherati, kila roho za kukosa uaminifu, kwa jina la Yesu, leo tunaomba kama kanisa, achia.
Kwa Achia. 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 Yes. Achia. Yes. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia.
Hakutakuwa na watu wanao struggle na roho hiyo katika jina la Yesu.
Achia. Ndio. Yes. Kwa jina la Katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila roho zinazofunga familia, kila roho zinazofunga
Shakatara baba. Rekeketerebo shiatara baba.
kila eneo,
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sasa.
Katika jina la Yesu.
Achilia sasa.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninakataa kuzalia nyumbani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuzalisha binti kabla sijamuoa.
Kwa jina Kwa jina la Ndio.
Ninakataa kuwa kwenye ndoa na kuzaa nje katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa jina la Katika jina la Sio sehemu Ya maisha yangu.
Sio sehemu ya maisha yangu. Roho za mababu waliooa wake wengi sio sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Roho za mababu. Achia. Ndio. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kataa katika jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho za mababu sio sehemu ya maisha yangu. Roho yoyote ile iliyokamata familia yangu leo inaachia, sio sehemu yangu. Roho ya kwanza Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika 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 jina la Yesu.
Sema ee Yesu.
Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Kila roho ya makosa kama yaliyomkuta Vasti kwenye ndoa yanayosababisha watu wakosee ili waachwe ili ndoa ziharibike.
Kila roho ya makosa kama yaliyomkuta Vasti kwenye ndoa yanayosababisha watu wakosee ili waachwe ili ndoa Ziharibike.
Mchana wa leo tunaziondoa roho zozote zinazokosesha
Mchana wa leo tunaziondoa roho zozote zinazokosesha
watoto wako ili kuharibu familia na ndoa katika jina la Yesu.
watoto wako ili kuharibu familia na ndoa Katika jina la Yesu.
Kataa hiyo roho, roho ya kukoseshwa.
Kwa jina la Yesu. Kila roho za kukoseshwa Naziharibu juu yangu, naziharibu juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu. Hautakosea. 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 Hautakosea.
E roho unayenikosesha, e roho unayenitoa kwenye usaisha, toeka, achia, hautanitokosha.
Hautakosea. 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 Tumekataa. Tunakataa roho za kukoseshwa.
Tunakataa, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa roho za kuanguka katika dhambi, kuzaa watoto kabla hujaoa, kabla hujaolewa, tunazikataa. MTBC inakuwa na ndoa, tunakataa watu wanaoanguka, tunakataa. Tunainua sauti, tunaomba kama kanisa, ili mradi mtu amejiunga nasi, hiyo roho sio sehemu ya maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rapapata shetereba rapakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, rapazekete kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, sio sehemu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sio sehemu, yes, kwa jina la Yesu, sio sehemu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, presa sio sehemu ya wana wa MTBC, kensa sio sehemu, katika jina la Yesu, yes, kwa jina la Yesu, rapase, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, hey, achia shelematala baba baba shakatalabae, mateso na magonjwa, vifo kabla ya wakati, sio sehemu yetu, sio sehemu ya familia hii, kwa jina la Yesu.
Kila roho za kudhaifu, kudhoofisha miili ya wanaume wasiwe na nguvu, tunatamka sio sehemu ya wana MTBC. Kisukari sio sehemu ya wana wa MTBC. Pressure sio sehemu ya wanaume wa MTBC, katika jina la Yesu. Pressure sio sehemu ya wanawake wa MTBC. Kensa sio sehemu katika jina la Yesu ya washirika wa MTBC. Tunatamka, we decree and we declare in the atmosphere in the mighty name of Jesus. Karabaseketerebo lekeketerebo. Magonjwa yote, magonjwa yote sio sehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kataa vifo kabla ya wakati, kataa mauti kwenye familia, kataa roho ya utasa, kataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina, katika jina,
Roho ya kuchukua wenzi katika jina la Yesu. Ninakataa mwenzi wangu kuniacha kabla ya wakati. Ninakataa kuwa mjane wa mapema.
kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mjane wa mapema katika jina la Yesu. Sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya maisha yangu.
Sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya maisha yangu,
Umesema tutajenga nyumba na kuishi ndani, tutapanda mimea na kula matunda.
ndio kwa jina la Yesu.
Umesema tutaoa na kuozesha wana.
Acha baba rapapatabaya,
Oh, nakataa kufa kabla sijaozesha. Nakataa kufa kabla sijaozesha.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mke wangu atakufa kabla tujaozesha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatamka ndio inatokea kwenye kanisa lako, inatokea kwenye kanisa lako.
Lepadaba repedebosata limanterebosataya, inatokea, inatokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, inatokea, siyo sehemu yangu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa hayatatuua. Mafarakano sio sehemu ya maisha yangu. Hatutafarakana. Roho za magomvi, roho za talaka, tunakataa talaka, tunakataa talaka.
Yes, toeka, kataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kataa, nakataa, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Tumekataa, tumekataa watu kuachana. Tumekataa roho inayochosha watu kuishi pamoja. Tunakataa, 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 tunakataa mipaka ya kutokuoa, mipaka ya kutokuolewa. Tunakataa katika jina la Yesu.
Mipaka yote ya kutokuolewa, mipaka ya kuchelewa, mipaka ya kuchelewa kwenye familia, kataa, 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 kataa.
Parabaseterebo rekakataya baba baba rekokotorobobo shatarababa ekalabakataya baba baba rekeketerebo shatarababa lakakataya baba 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 shororobo sheterebo rakakataya baba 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 eseketerebo shatarababa.
We omba, we omba, we omba, we omba, kataa, ni kwa ajili yako na familia yako. We omba, we omba, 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 omba. Bora baba baba, kataa, kataa roho za kuchelewa, roho za mauti kwenye familia, kataa, kataa, kataa. Karaba baba baba baba, sheketereba, kataa roho za utasa, roho za kutokuongezeka, roho za mauti,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kataa, kataa, kataa. Jelebebedeboza likapataya. We omba, we omba, we omba, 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 omba kwa ajili yako na familia yako, omba kwa ajili yako na familia yako. This is your time to pray. Repasakata yakatakata.
Karabaseterebo ekarabababa shatarababa.
Baba, kwa jina la Yesu, familia yangu haitaharibiwa, familia yangu haitakwamishwa, roho za kukwama hazitakamizwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Epapapapapapa itelebakataya liprakataya, kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoondoa furaha ya ndoa, Kila roho inayokula huba la ndoa, tunatamka kwa jina la Yesu, ndoa zetu hazitakuwa za kawaida.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Kwa jina la Yesu.
Tunakataa kuzoea wake zetu, tunakataa kuwazoelea waume zetu, tunakataa roho ya mazoea na kuona kwingine nje ndio pazuri.
Kataa. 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 Nakataa. Nakataa.
Tunatamka kwa jina la Yesu, sio fungu letu, sio fungu letu.
Yes. Sio fungu letu. Yes.
Tunapokea shuhuda za ndoa zilizokaa miaka 30, zilizokaa miaka 50, zilizokaa miaka mingi, kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu watakaooa na kuzeeka na wake zao wakiwa wanapendana, wakiwa wamefiana, katika jina la Yesu tunaita hiyo neema ikashuke mchana wa leo, isiyotokana na nguvu za kujitahidi, isiyotokana na nguvu za kujitahidi, isiyotokana na nguvu yoyote, bali mkono wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hatutachokana, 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 katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba neema katika ndoa zetu.
Kabarakatara baba siakakatara baba eseketerebosa kandara baba babasha rekeketerebo ekara baba babasha rekeketerebo yekerebosa.
Wewe ambaye hujaoa, wewe ambaye hujaolewa, wewe uliye kwenye ndoa, omba neema ya kudumu. Utapoingia kwenye ndoa, omba neema ya kudumu kwenye hiyo ndoa, omba neema ya kudumu. Rapapatabaye yakataya ekatabaya likabrakata. Ndoa yangu nitadumu, watoto wangu watadumu, ndoa yangu itadumu, sitachana, sitapotea kabla ya wakati, kwa jina la Yesu.
Yes Lord. Yes Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana umesema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe masafi.
Yes. Amen. Yes.
Kila roho chafu iliyoingia kwenye kitanda changu kunizuilia furaha, kwa jina la Yesu, toeka, toeka, toeka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kataa. Toeka. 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 Toeka.
Kila roho inayozuilia furaha, kila roho inayochafua matandiko, toeka.
Toeka. Toeka. Toeka. Toeka. Toeka. Toeka. Toeka.
Every foreign spirit, kila maroho, kila mume wa kwenye ndoto, kila majini yanayowafuata watu kwenye ndoa, yaachie, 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 yaachie.
Toeka. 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 Achia. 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 Achia.
Nitamfurahia mke wangu, nitamfurahia mume wangu, nitaifurahia ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu nitaifurahia ndoa yangu. Wewe omba, wewe omba, wewe omba. Acha kushangaa.
Shakatara baba baba raka baba baba yes.
Hakuna muda wa kushangaa. Omba, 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 omba. Repa papa likapatabaye.
Kandara baba baba rekobobobo sakatara baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu itadumu ndoa yangu. Nitafurahia ndoa yangu. Kila uvamizi kwa jina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi mengi. Ili la mwisho, weka mkono wako juu ya kichwa chako, sema Bwana Yesu, weka alama yako, weka alama yako ya kudumu juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya afya yangu, Muharibifu, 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 muharibifu anapopita juu yangu, apite, asiingie, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli, ukachora alama kwenye malango.
Bwana Yesu, weka alama yako. Weka alama yako ya kudumu juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya afya yangu. Uharibifu, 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 uharibifu anapopita juu yangu, apite, asiingie, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli, ukachora alama kwenye malango, chora alama juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu.
Chora alama juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu. Muharibifu, muharibifu, muharibifu apitapo asituone, na kama kuna muharibifu aondolewe kwenye malango yangu sasa hivi.
Uharibifu, uharibifu, uharibifu apitapo asituone. Kama kuna muharibifu aondolewe kwenye malango yangu Sasa hivi muharibifu toeka, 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 toeka.
Muharibifu aliyepo sirini akaondolewe, ninayemjua, nisiyemjua, toeka, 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 toeka. Uharibifu hautakuja katika hema langu, katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu, asante Bwana, kwa kuwa leo kuna kitu kinabadilika,
Amen.
kuna kitu kinabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua tuko nje ya muda kidogo, lakini kuna mtu Mungu ananiambia kuna ripoti unayo. Mwaka huu ni mwaka wako.
Amen.
Najua umeambiwa kuna complication ilitokea, ukaambiwa kwamba huwezi kushika mimba. Amini. Amini mchana wa leo.
Amen.
Bwana anaenda kukushangaza.
Amen.
Na akifanya usiache kushuhudia. Maana kuna watu wanafikiria tunadanganyaga.
Amen.
Bwana anatengeneza kizazi kipya ndani yako.
Eish.
Na ishara ni hii, moto mkali unashuka kwenye kizazi chako.
Amen.
Sijui unatusikiliza, sijui uko hapa, lakini moto mkali utasikia kama upanga unapita kwenye iko kizazi.
Amen.
Right now in Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anatengeneza kitu kipya.
Amen.
Anatengeneza kitu kipya.
Amen.
Na utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi. Tuandae matoleo na sadaka zetu, tumtolee Bwana. Andaa sadaka na matoleo tuweze kumbariki Bwana na matoleo yetu. Hallelujah. Yes. Andaa fungu la 10, andaa sadaka yako tuweze kumtolea Bwana mchana wa leo. Kama una fungu lako la 10, sogea mbele tuombe pamoja. Haya maombi uende ukaendelee kuomba, sawa? Usiache kuomba. Usiache kuomba. Mungu anaenda kukushangaza. Haleluya. Na wale ambao mnatusikiliza, msiache kutupa taarifa, msiache kutuma message kwenye namba zetu ili tujue kwamba Mungu amefanya nini hapo unapotufuatilia. Haleluya. Tatuma hizo message ili tuweze kumshukuru Mungu pamoja nawe na kusema hizo shuhuda. Unaweza ukatuma kwenye namba ya 0767629954. Tutumie ujumbe wako hapo. Mungu amefanya nini hapo nyumbani? Najua kuna wengine mmeona vitu ambavyo ni vikuu mkiwa nyumbani. Najua kuna wengine kuna discharge mmeziona. Najua Mungu amefanya hiyo damu, usiogope. Mungu ameponya hiyo kansa, ameponya hayo magonjwa, ameondoa hayo yaliokuwa yanakusumbua, usihofu. Mungu amekugusa siku ya leo. Kwa tuma ujumbe wako kwenye hiyo namba 0767629954, nami nitatoa hizo shuhuda hapa ili watu wajue yale ambayo Bwana ameyafanya katika maisha yako. Haleluya. Bwana, tunakushukuru kwa fedha na baraka ya uchumi ambao umetupatia. Unaweza ukainua tu sadaka kwa Mungu, mwambie Bwana Yesu, nimelitii neno lako. Inua tu sadaka yako, inua fungu lako la 10, sema Bwana Yesu, nimelitii neno lako. Nami najua kwa kila utii kuna thawabu, na umeahidi utafungua malango, utafungua malango na kuachilia baraka, lakini utakemea kila alaye na utasababisha nizae na kustawi. Kuanzia mchana wa leo natamka, ninapokutolea nitaona mazidisho na baraka kwenye maisha yangu. Asante Yesu. Amen. Mungu akubariki unapotoa. Neema ya Bwana ikutunze, neema ya Bwana ikuhifadhi. Nenda ukiwa umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen.